Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Kwamba tukae kidogo. Kristo tumaini letu. Kristo. Mwashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mheshimiwa Baba Abate wa Abasia ya Ndanda, Baba Dekano wa Dekania hii ya Mtakatifu Agustino wa Hippo, wapendwa mapadri, wapendwa watawa wa kike na wa kiume, wapendwa waamini wote wa parokia teule au tarajiwa hii ya Michese, na wageni wote mlioalikwa, mabibi na mabwana, msifuni Yesu Kristo. Michese hatimaye Baba Askofu Mkuu, napenda kukukaribisha kwa ajili ya kutuongozea ibada yetu ya misa takatifu katika tukio ambalo kimsingi wana Michese tulikuwa tukilisubiri kwa muda mrefu. Asante kwa kuliona hili na hasa kutokana na hitaji la kichungaji. Mwenyezi Mungu akujalie uweze isimika leo iweze kuwa ni parokia Mtakatifu Francisco Xaveri au parokia Michese. Lakini pia katika sadaka hii ya misa takatifu tutaomba uwaimarishe watoto wetu ambao umewaandaa, wako watoto 73. Lakini kwa kuwa chimbuko la kanisa ni familia, tutaomba ubariki ndoa moja, lakini pia tutaomba uwape baraka wapendwa wetu Bwana Felix na Christina ambao wamedumu katika ndoa yao kwa muda wa miaka 40. Naomba tuwapongeze jamani. Washamu Baba Askofu Mkuu, karibu sana utuongoze ibada yetu hii ya misa takatifu.
Nikushukuru Baba Paroko wetu Padre Mhindi kwa maelezo hayo, kwa nini tuko hapa leo. Lakini basi ili kuondoa dukuduku ya watoto, kwa sababu watoto daima wanapenda kujua kila kitu. Sasa hivi wanajiuliza maaskofu wawili leo vipi? Basi nipende kumtambulisha Abate Temu ambaye ni mkuu wa ndugu zetu wa Benediktini ambao wako kwetu hapa Michese. Nimepata bahati hiyo, wana shule kubwa na sasa wanakazana kujenga majengo mengine ambayo yatatumika kwa matumizi mbalimbali. Baba, naomba usimame wakuone vizuri watoto na watu wote. Tumpongeze, tumkaribishe Abate. Wapendwa, yaliyo mbele yetu leo ni mambo mazito makubwa kweli, ambayo yanahitaji baraka kubwa za Mwenyezi. Tumeshaanza kwa kubariki kanisa letu na hivyo kulipa hadhi inayostahili, na pia tumebariki nyumba ya mapadre. Sasa yaliyo mbele yetu naye ni mazito. Ili yote yapate baraka za Mwenyezi Mungu, tuanze sasa kwa kujuta dhambi zetu ili Yesu apate mahali pazuri pa kukaa rohoni mwetu. Tujute dhambi zetu. Na kuungamia.
Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Mungu, unatuona sisi taifa lako tukingojea kiaminifu sherehe ya kuzaliwa kwake Bwana wetu. Tunakuomba utujalie tuweze kuzifikia furaha za wokovu huo mkubwa sana na kuziadhimisha daima kwa ibada kuu na shangwe. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Isaya 35 mstari wa kwanza hadi wa sita na mstari wa 10. Nyika na mahali palipokiwa patafurahi. Jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Litachanua maua mengi na kufurahi, naam, kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Itieni nguvu mikononi iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja kwa kisasi na malipo ya Mungu. Atakuja na kuokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atalukaluka kama kurungu, na ulimi wake aliye bubu ataimba. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Neno la Bwana.
Uje Bwana, uje Kutuokoa. Uje Bwana, uje kutuokoa. Uishiko kweli milele, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa. Uje Bwana, uje kutuokoa. Bwana huwafumbua macho waliopofuka. Bwana huwainua walioinama. Bwana huwapenda wenye haki. Bwana huwafadhili wageni. Uje Bwana, uje kutuokoa. Huwategemeza yatima na mjane, bali njia ya wasio haki huipotosha. Bwana atamiliki milele, Mungu wako e Sayuni, kizazi hata kizazi. Uje Bwana, uje
Somo katika waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote, sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 10. Ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima humngoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakayopatikana mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Ndugu, msinungunikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango. Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Neno la Bwana.
Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 2 hadi ya 11. Siku ile Yohane aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohane mnayosikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na masikini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohane, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliyeandikiwa haya: tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako mbele yako. Amini nawaambieni, hajatokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohane Mbatizaji. Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Neno la Bwana.
Wapendwa familia ya Mungu, tuko Jumapili ya tatu, tuko Jumapili ya tatu ya Majilio. Na tulipoanza kipindi hiki cha Majilio, ninaamini kabisa mababa walifafanua Majilio ni nini. Walituambia kwamba Majilio ni safari, safari ya kiroho, safari ya kutukumbusha historia ya wokovu. Ilianzaje? Wote tunajua kwa kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo duniani na Mama Maria. Na ujio wa Yesu duniani ukawa ufalme wa Mwenyezi Mungu umezinduliwa. Mwenyezi nguvu yake imekuja kubwa duniani kuhakikisha kwamba utawala wa Bwana Shetani unapinduliwa. Kubwa lilikuwa hilo. Na ufalme huu ambao Yesu aliuzindua unaendelea na unakuwa, unatakiwa ukue, na utimilifu wake ni mwisho wa dahari, atakapokuja tena mara ya pili. Kwa hiyo Majilio yanatakiwa yatukumbushe hiyo historia ya wokovu. Huu ufalme unaleta nini? Watu wategemee nini katika ufalme wa Mungu? Tumesikia katika somo la kwanza Nabii Isaya akiona hayo yatakayokuja mbele, miaka mingi kabla, miaka 500 mbele, anasema ufalme wa Mwenyezi Mungu utakapokuwa umekuja duniani unatakiwa ukue kiasi kwamba dunia itakuwa mahali pazuri zaidi pa kuishi. Na anatoa mifano ya kawaida ya kufanya watu waelewe anachozungumza. Anaongea kuhusu vipofu kuona, anaongea kuhusu viziwi kusikia, Anaongea kuhusu bubu kusema hayo, kuonyesha kwamba kuna utofauti. Ufalme wa Mungu unaleta utofauti. Na Yesu huyu alipokuja, alipoanza kuhubiri, tumemsikia mwenyewe akiongea katika Injili leo. Anasema amekuja na amefanya, na anawaambia wale waliotumwa na Yohane, mkamwambie Yohane yale yaliyosemwa na nabii Isaya yanafanyika sasa. Kweli vipofu naponya vipofu, viziwi wanasikia. Anasema hata wafu wanafufuliwa. Yesu mwenyewe anathibitisha. Kwa hiyo kwa ile miujiza na mafundisho ya Yesu aliyoyafanya, anadhihirishia ulimwengu kwamba yeye ndiye aliyetumwa, kwa kuwa anafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu alishayasema kwa vinywa vya manabii kama nabii Isaya. Mpaka hapo hakuna shida. Swali sasa, baada ya Yesu kuzindua huu ufalme wa Mwenyezi Mungu, nani alitakiwa auendeleze mpaka ufikie utimilifu wake? Nani alitakiwa auendeleze? Kwa wale Wakristo wa kwanza, wao walidhani kwamba Yesu ndio atakayefanya kazi hiyo. Walitegemea Yesu arudi upesi sana, aje kuwanyakua, alafu ufalme wa Mungu utakuwa umekamilika. Na najiuliza, na Yohane Mbatizaji alikuwa anafikirije? Kwa nini anawatuma kwanza wanafunzi wake wakaulize swali kwa Yesu? Najua nikimsimamisha Baba Abati hapa aje kueleza hilo, najua atawaambia nini. Na kwa sawa kwamba hawa wanafunzi wa Yohane walikuwa hawajamuelewa Yesu vizuri. Kwa hiyo anawatuma ili waje wamwone Yesu, wapate maelezo, imani yao ikue. Mapadri wengi na Abati watasema hiyo, na hakika hawajakosea. Lakini mimi naamini Yohane Mbatizaji naye alikuwa na shida. Yohane Mbatizaji alikuwa na imani kubwa sana na Yesu, kubwa tu. Sasa anapoona kwamba yuko gerezani, Yesu amsaidii kutoka, na haoni Yesu akileta ile mabadiliko ya vupu, kwamba duniani kusiwe tena na uovu hivyo, afanye muujiza kitu kimoja chap chap hivyo, haoni. Haoni. Kwa hiyo kiasi fulani anahangaika rohoni, anahangaika. Sasa mahangaiko haya ya Yohane pamoja na mahangaiko ya wale Wakristo wa kwanza, tunapata jibu lake katika somo la pili, Yakobo. Yakobo anasema hivi, swala la kuendeleza ufalme Bwana ni letu sisi. Anawaambia wanaomsikiliza, sisi ni kama wakulima. Mkulima kazi yake anaandaa shamba, anaotesha, vikiota anapalilia, lakini anayeleta mvua ni Mwenyezi. Anayeleta mvua ni Mwenyezi. Lakini usipofanya ile kazi wewe ya mwanzo ya kulima, kuotesha, kufanya, mvua inyeshe hata inyeshe ya mawe, hutavuna chochote kwa sababu hujaotesha. Na kuna sentensi mbili anatumia nzuri sana huyu Yakobo. Anawaambia Wakristo wake kwamba simameni mlangoni mumkaribishe mgeni. Simameni mlangoni, neno la kwanza analotumia. Na la pili anawaambia wawe wakarimu. Hebu tudadavue kwanza hilo la kwanza la simameni mlangoni, maana yake nini? Mimi anaponipigia simu Balozi Baba Mtakatifu kwamba anakuja kule kwangu, wakiniambia masista, baba ananipigia simu yuko kule, gari ya nusu imefika, huwa nashuka mara moja nakuja kusimama pale mlangoni, namkaribisha ndani, namkaribisha ndani. Ndicho Yakobo anachoongea. Anasema tusimame mlangoni ili tuwe tayari kumkaribisha Yesu ndani wakati wote. Sasa tunamkaribishaje Yesu ndani? Kwa kufanya yale mambo ambayo Yesu amehubiri, Mitume amehubiri, mapadri anahubiri, mapadri wanahubiri kila siku. La kwanza ni lile la kusikiliza neno la Mungu kwa makini, kwa sababu katika neno la Mungu ndio Yesu anakuja ndani. Biblia, Injili hizi ni Yesu anazungumza na sisi. Kwa hiyo tunapozisikiliza kwa makini, tunamkaribisha ndani, na zikitubadili ndio dunia inakuwa mahali pazuri pa kuishi. Ndio maana huwezi kuwa unaamini anayofundisha Yesu ya upendo kwa mfano, alafu ukafanya kumuumiza mwenzako au kumfanyia mwenzako kujisikia. Haiwezekani. Ambavyo dunia hii inachoharibu dunia ni matendo yetu ya ovyo ovyo. Ndio, sio mtu mwingine. Sio mtu mwingine. Kufanya dunia iwe nzuri zaidi ni sisi, ni kazi yetu. Yesu mwenyewe alikuwa kabla hajafanya jambo la maana kubwa, alikuwa anakwenda mlimani kusali. Kusali. Kwa sababu alijua sala ni muhimu. Na hilo ndio ambalo tunakumbushwa kila siku jamani. Sala kuongea na Mungu muhimu, tena muhimu sana. Sasa niulize hayo mawili. Tukoje? Tukoje sisi wana Michese? Hilo la kusali Biblia kwa mfano. Kusoma Biblia. Kweli kama familia huwa tunasoma Biblia kweli? Useme wewe baba na mama na watoto kila mara moja kwa wiki, weekend, baba uende kazini, najua. Unakaa nyumbani unasoma angalau kipande cha Biblia. Unaanza na Injili ya nani sijui? Anza na Marko kwa ya jirani. Tunaanza pale mwanzo, unasoma kila wiki kipande kidogo kidogo. Na ukisha soma unajiuliza wewe na mke wako na watoto wako, hivi jamani, wiki hii tumeishije kipande hiki hapa? Na wiki ijayo tumejipanga kuendelea vipi? Tunafanya hilo. Au tunapokwenda jumuiya ndogo ndogo basi. Najua daima tunasali sala zetu zile na tunasoma Injili. Kama hatusome Injili, hiyo jumuiya ni hoi kabisa. Hoi kama usome Injili. Haya, na tukishasoma Injili, kuna mmoja anaandaliwa kudadavua kidogo na kuona katika jumuiya yetu hilo lililosemwa likoje, tunalifuatilia. Na kama tunalifuatilia, tukitoka hapa mambo yanakuwaje? Bado tunakwenda kusamana baada ya kusoma Injili kweli ni upendo, alafu tunakwenda kusemana kweli. Alafu tumeishi hilo neno. Alafu tukija hapa kanisani ndio tunalikuta lenyewe sasa. Linasomwa hapa, mapadri wanalidadavua vizuri, wanatufafanua hivyo. Lakini wakati mwingine tunakuja kanisani hapa hata kusikiliza yaliyosomwa hapo hatusikilizi. Nataka kuhakikisha hilo. Ni watoto kwa mara. Somo la kwanza lilikuwa kuhusu nini? Mbona mnajikuna? Si amko hapa. Somo la kwanza lilikuwa kuhusu nini? Sasa kwa mara niwape shanie kama hata msikilize. Binti, sema. Wewe unanyosha mkono. Wewe simama sema tu. Isaya amesema nini mama? Sema kwa sauti nisikie. Anataka kumsaidia, yeye msaidie. Ufufuko wa Bwana Isaya kweli. Katekista. Huna watu hapa. Nani anaokoa? Hakuna kipaimara kama mmoja wenu asimame na kuniambia ilikuwa nini. Somo la kwanza lilikuwa kuhusu Isaya. Sawa, amezungumza kuhusu nini? Sema sasa mama, malizia basi.
Utukufu.
Utukufu, kuhusu nini? Kwaya. Kwaya niambieni. Somo la kwanza Isaya, sawa, amezungumza kuhusu nini? Kavu. Mnaona sasa? Kweli utamkaribisha huyu Yesu ndani yako kama usikilize neno lake? Kweli? Inawezekana hiyo? Inawezekana? Watoto wa kipapa, Injili ilikuwa kuhusu nini? Simama niambie. Kabla sijaenda kwa upande huu. Tausha makatekista mtashangaa leo. Jamani, neno la Mungu tu tunasikiliza libadili maisha yetu. Tafadhali, kwa hiyo naomba sana neno la Mungu litawale katika familia, litawale katika jumuiya na hapa kanisani tusikilize. Na mahubiri vile vile tusikilize tunachoonywa na viongozi wetu.
Kama Michese tunakuwa parokia leo, ni lazima tujifunze neno la Mungu lituongoze zaidi. Ndio mwanzo na msingi wa maendeleo. Mengine baada ya sala na neno la Mungu, kuna swala zima la sakramenti ambazo nazo zinamkaribisha Yesu ndani yetu rohoni. Watoto kwa mara sakramenti ziko ngapi?
7.
Zitaje?
Ya kwanza, ubatizo. Ya pili, kipaimara. Ya tatu, Ekaristi Takatifu. Ya nne, upatanisho au kitubio. Ya tano, mpako mtakatifu wa wagonjwa. Ya sita, daraja takatifu. Ya saba, ndoa.
Bahati yenu mngekosea na hiyo kipaimara ningefuta hakika. Wapigie makofi nusu nusu. Nimeshawahi kuacha kutoa kipaimara mahali, msifikiri wanatania. Nikiuliza maswali ya msingi nikiona hamjui huwa naacha, sitoi. Na mkatekisa mjue hilo. Sakramenti sio zawadi ya kugawa tu kama pipi, lazima watu wazielewe ili wakaziishi. Mpaka hapo sawa? Sasa basi, ili hayo ambayo yanatusaidia kumkaribisha Yesu rohoni yapate mtu wa kutukumbusha, kutufundisha na kutupa hizo sakramenti. Ndio maana tunakuwa na umuhimu wa kwa nini na mababa, na ili huduma hiyo iwe karibu zaidi na ninyi. Ndio maana tunapenda kuwa na parokia mpya hapa na pale kwa ajili ya kuleta huduma hizo karibu. Ndio maana basi muda mfupi ujao nitawatangazieni kuwa parokia ili hizo huduma zipatikane hapa karibu. Sasa basi, kwenu mababa mtakaotumikia hapa, nani atakayetumikia sijui, baba atatuambia. Na waombeni sana muwe Isaya wa kweli, muwe Isaya wa kweli wa kufundisha neno la Mungu, kukaripia pale pa kukaripia na kupongeza pale wanapofanya vizuri watu. Hilo naomba mlifanye bila kupepesa macho. Na ninyi ndugu zangu wana Michese, nategemea msikilize hayo mafundisho pamoja na hayo niliyosema leo, ambayo naona bado hamjachangamka vizuri, hasa swala la neno la Mungu. Naomba vile vile muishi kile alichosema Yakobo kwamba mwe wakarimu. Wakarimu kwa maana mtoe kwa upendo sadaka, kwa ukarimu, kwa sababu atakayechaguliwa kuwa paroko akienda kwa abate akamwambia mzee nimelala njaa na muondoa kesho. Hakika tena babati, ukisikia ile muondoe haraka sana, hata kabla ya kuniambia amelala njaa, wewe muondoe. Lakini sina, naamini hamwezi kufanya hivyo. Eti kweli? Nyosha mikono basi kama mnaahidi halitokei hilo. Jipongezeni kwa hilo. Ninaamini mtaendelea kuwa wakarimu katika fungu la 10. Na nashukuru Baba Masele, treasurer wa jimbo yuko hapa. Na yeye mnamwahidia kwamba mtakuwa waaminifu na mtatoa kwa sawa sawa. Nyosha mkono basi. Wewe mchawi sio toa, unyoshe mkono. Mtoe kwa ukarimu mpaka iume. Sadaka kweli inauma. Sio kama jamaa mwingine mmoja alikuwa jamaa alibariki ndoa kama hao jamaa. Wakati wa sadaka umefika, akainua, piga mkono mfukoni, akachomoa chum chum. Kuona noti ya shilingi 10,000. Akarudisha. Piga mfuko mwingine 10,000 akarudisha. Akamwambia yule aliyesimamia ndoa, halo, kuna shilingi 1,000 hapo. Alafu baada ya harusi akaenda kumnunulia bia 5. Sasa hasara iko wapi? Si ile angetoa kanisani ule kwenda kumlisha huyo jamaa bia. Kwa hiyo naomba tuwe wakarimu kwa fungu la 10. Sawa eh? Toa mpaka iume. Hiyo ndio sadaka ya sawa sawa. Na mwisho basi tumalizie na Yesu anapompongeza Yohane Mbatizaji. Anasema huyu katika wale wa Agano la Kale ndio namba 1. Kwa nini? Sababu mbili kuu. Ya kwanza ni kwa sababu Yesu anasema ameishi wito wake kwa uaminifu. Na la pili anasema ameishi integrity. Yaani alikuwa ni mtu ambaye anaishi kila anachotakiwa kuishi bila pinda pinda. Natamani sana baada ya kufanya yote mnayotakiwa kufanya muwe kama Yohane Mbatizaji, kwa maana ya kwamba Mwe ni watu ambao mnaishi wito wenu mlioitiwa na Mungu. Ishi wito wako. Kama wewe ni mtoto, ishi kama mtoto safi inavyotaka. Baba ishi kama baba nyumbani safi inavyotakiwa. Mama safi hivyo. Kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa kama Yohana Mbatizaji na hutaogopa chochote. Kama unasimamia ukweli na haki utausimamia, hata kama utapigwa fimbo utasema ukweli huo, haki ndio hiyo. Hapo utakuwa kweli unajenga ufalme wa Mungu ambao taratibu tunaenda nao mpaka mwisho wa dahari. Niombe basi wale wote mnaopata sakramenti leo muishi hayo, na wale wote mliosikiliza mnaokuwa parokia leo tuishi hayo. Mungu apate sifa na dunia iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Msifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, sasa hivi ni saa 5 kasoro dakika 20. Leo tarehe ngapi? Mwezi, mwaka. Haya basi, kwa mamlaka niliyopewa na mama kanisa, natangaza rasmi kwamba Michese kuanzia sasa ni parokia. Mpata parokia, kanisa limeshabarikiwa, limeshapata hadhi ya parokia, lakini hamna paroko. Na washangaa mnashangilia tu jamani, hamuulizi paroko basi. Sasa kwa sababu parokia hii nimewakabidhi ndugu zangu wa shirika la Mabenediktini, atakaniambia nani atakuwa parokia ni wa shirika Abate. Kwa hiyo naomba mheshimiwa nikukaribishe mahali hapa utuambie ni nani uliyempendekeza kuwa paroko. Baba Abate Temu, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ya kwanza tangu nizaliwe kusimama mbele microphone hapa Dodoma, najisikia vizuri. Mhashamu na mpendwa sana Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, wapendwa waumini, kwa namna pekee ndugu zangu wapendwa mapadri, watawa mliopo pia. Katika kuitikia wito wetu wa kitawa, lakini pia hasa wa kimisionari, mkutano mkuu wa nyumba yetu uliokutanika huko Ndanda, lakini pia halmashauri ya nyumba yetu iliamua kuanzisha misioni ya Dodoma, na katika kufanya utume huo tusibaki tu katika kukaa katika monasteri, lakini tushiriki kikamilifu pia katika utume wa kanisa la mahalia. Na kwa sababu hiyo tuliona pia itakuwa vizuri kwetu tunapokuwa hapa Dodoma kufanya kazi zingine. Katika kufanya kazi zingine pia tusiache kufanya kazi za Za kitume kama hizi za kichungaji. Na kwa sababu hiyo tunashiriki kwa moyo wa dhati kabisa katika utume huu wa jimbo wa kufanya kazi katika parokia. Na kwa nafasi hii, baada ya Baba Askofu Mkuu kutukaribisha katika upande huu wa Michese, tunaomba kusema kwamba tunapokea parokia hii. Nafanya hivi kwa niaba ya utawa wetu wa Ndanda, tukijiweka chini ya uongozi wa jimbo, lakini pamoja na Wakristo wetu kuhakikisha kwamba parokia hii inakuwa kweli kituo cha kimisionari, lakini pia kwa namna pekee mahali ambapo Yesu atafahamika zaidi, Yesu atapendwa zaidi na Mungu atapendwa na kutukuzwa. Na katika wito huo, katika mwituko huo, kwa niaba ya nyumba yetu nampendekeza kwa Baba Askofu Mkuu, ninampendekeza Mheshimiwa mpendwa na ndugu yetu Padre Samuel Mhindi. Kwa hiyo sisi wakuu wa mashirika kazi yetu ni kupendekeza, anayeteua na kuthibitisha ni Baba Askofu Mkuu. Baba Askofu Mkuu, nimempendekeza huyu Baba Samuel. Asante sana.
Tumpigie makofi mengi kabisa baba. Naona viroho vilianza kudunda dunda huko mtumiani. Hivyo mnampenda baba yenu sana sana. Sasa basi nipende kumtangazia Baba Mhindi rasmi kwamba kuanzia hapo leo ni mstaafu. Sio paroko tena wa mahali hapa. Baba njoo tukushukuru kwanza. Sana sana baba paroko mstaafu. Tuna kila sababu ya kusema asante kwako na halmashauri tendaji ya parokia ya St. John's Mtakatifu Yohane kwa kuendeleza mahali hapa. Kweli ulipaendeleza wewe na wenzako na wanaparokia kwa nguvu kubwa kabisa. Wewe pia ndio ulipendekeza kwamba inafaa akipatikana padre wa kuongoza hapa au shirika basi kabidhiwe hiyo. Kwa hiyo najua umeitoa kwa moyo kabisa wa kutoka ndani. Nakushukuru na kupongeza. Niombe kama kamati ya halmashauri tendaji ya parokia ya St. John's wapo, naomba waje hata wawakilishe. Oh, wapo wengi. Karibuni, karibuni sana. Tuwalete kwa makofi ya nguvu, eh? Wapendwa, wamefanya kazi yao, naomba tuwape iliyo halali yao. Asante, asante, asante sana. Makofi mengi, mengi, mengi. Wanacheka kweli, wamezaa mtoto mkubwa mnono mwenye afya. Hongereni sana. Sasa basi tunamvika uparoko, namvua uparoko Baba John, namvika huyu uparoko. Sawa eh? Asanteni sana halmashauri staafu mahali hapa, naomba mkaketi kwenu, tuwaburudishe kwa makofi ya nguvu. Sasa niombe Waliokuwa mashauri tendaji mahali hapa, najua kuna ngazi mbalimbali walishachaguliwa, naomba hawa waje, na wale ambao bado hawajachaguliwa wengine nitaomba wale wa zamani waje. Sijajua ni ngazi gani ambayo haijafikiwa bado. Okay. Basi naomba wale wa zamani mje. Basi waheshimiwa hawa watakuwa kwa muda ninawateua, na madam uchaguzi unaendelea, utakapokamilika basi hawa watakaochaguliwa kama ni baadhi ni hao hao na wengine, basi wataendelea kushika kijiti. Kwa hiyo kwa pamoja naomba tuwapongeze sasa rasmi, na wote sasa tusimame tuwasindikize katika kukiri imani. Wao ndio wanakiri imani na sisi tunawasindikiza, kwa sababu lazima wale kiapo kwamba wataishi kufuatana na imani yetu sisi Wakatoliki kama tulivyo. Tuanze baba na sadiki. Na sadiki kwa Mungu mmoja. Asanteni sana. Tuketi. Vigezo vyote vimekamilika. Tuna kanisa, tuna paroko, tuna nyumba ya padre, tuna waumini. Mungu atupe nini tena? Tujipongeze tena.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema Kila wakati.
kila wakati. Mungu ni mwema, ndiyo asili yake.
Basi Baba Mheshimiwa sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mbele yako tunao vijana 73 ambao leo wanatarajia kupata sakramenti ya kipaimara. Wale walioandaliwa, tafadhali naomba tusimame. Wale watoto wa kipaimara msimame.
Sasa tunarudia ahadi ya ubatizo. Kwa kuwa wote tuliokuwa hapa tumebatizwa, tusimame wote.
Mnamkataa shetani na mambo yake yote na ila zake zote? Mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia? Mnasadiki kwa Yesu Kristo, mwanawe wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba? Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Nasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Hiyo ndio imani yetu. Hiyo ndio imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Kristo Bwana wetu. Sasa wanaopewa kipaimara tunasali sala kuu ya kuombea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo muinamishe vichwa vyenu. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, na kwa mpako wake atafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Ee Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, wape roho wa hekima na akili, roho ya shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada. Wajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baada ya sala hiyo, wote tuketi. Maelezo kwa wasimamizi. Wasimamizi, mnisikilize tena vizuri. Watoto watakuja mstari moja moja, msije wengi, mstari moja moja, mnasimama hivi kuelekea nyuma. Msimamizi, ukiona unayemsimamia ameshakuja kwenye mstari, njoo kakae pembeni yake. Na unapofika mbele ya askofu, unamshika bega, alama ya upendo, halafu unaniambia jina lake. Sawa? Wewe mama unahangaika nini? Hujui jina lake? Sasa unatakiwa umsindikize maisha yake ya kiroho mpaka kufa. Sasa jina hujui, lazima ujue sasa. Haya, watoto mstari wa kwanza, katekista nisaidie. Mstari wa kwanza uje hapa. Kwaya, cheni mbele.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Baada ya askofu mkuu kumaliza kutoa kipaimara kwa watoto wetu 73, sasa tunaenda hatua ya pili, kuwakaribisha bwana na bibi harusi wetu wa leo, Liberatus na Jessica, wajongee mbele yetu ili waweze kula kiapo cha kile walichosema wako tayari. Karibuni.
Pendwa Liberatus, pendwa Jessica, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu wote walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndio maana anawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Liberatus na Jessica, je, mmefika hapa kanisani kufunga ndoa pasipo kulazimishwa, kwa hiari na kwa moyo radhi? Kila mmoja aseme wakati wake ndio hapana. Ngoja mic ije kila mtu ashuhudie.
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Na Mwenyezi Mungu akiamua kuwapa watoto, kwa sababu watoto ni zawadi ya Mungu, akiamua kuwapa zawadi, mko tayari kuwalea Kikristo?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Sasa wote mnitazame, jibu mwachie. Ni kwako tu, sio wasiwasi. Liberatus, unampokea Jessica awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika raha na taabu, katika afya na magonjwa, kusudi umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Jessica, unampokea Liberatus awe mume wako na unaahidi kuwa mwaminifu kwake katika raha na taabu, katika afya na magonjwa, kusudi umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Basi ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wengi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Wasimamizi, mna pete? Bwana azibariki pete hizi mtakazovishana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Bwana harusi, pokea pete ya mke wako. Sasa geukie mke wako, uwe unachukua mkono wake wa kushoto, kidole cha pili kutoka mwisho, usawa wa macho yake, sio ya kwako. Unaanza kumvisha ukisema maneno nitakayokuambia. Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
Iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
Na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana Na la Roho Mtakatifu.
Kamilisha zoezi hilo. Bi harusi, pokea pete ya mumeo. Shika mkono wake wa kushoto, kidole cha pili toka mwisho. Usawa macho yako wewe mama, sio ya kwake. Anza kumvisha ukisema, mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
Na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana Na la Roho Mtakatifu.
Asante sana. Jamani, hawa rasmi mume na mke, sawa eh? Hebu mbusu mke wako. Nataka wanakwaya waone wivu. Kazi ya kuimba na meremeta, utameremeta lini wewe? Basi naomba mwashike mkono wasimamizi, kuwapongeza. Asante wasimamizi, mshike mkono. Kwaya tuwarudishe nafasi yao. Asanteni, asanteni, asanteni sana.
Niwakaribishe wale wanaofanya jubilei miaka 40 waweze kujongea mbele kwa ajili ya kubariki tena pete zao.
Asante, asante, asante. Wapendwa, hawa ni mfano mzuri sana. Siku hizi tunabariki ndoa miezi tu. Si huyu alikuwa mpenzi mpenzi ni mshenzi mshenzi simtaki. Sasa hawa miaka 40 inapendeza, ipendezi? Makofi mengi. Kwa hiyo leo wamekuja mbele ya kanisa kuomba tena neema za Mungu, waendelee kwa uzi huo huo wa uaminifu na upendo. Mwenyezi, hizi pete walizovishana tena leo, naomba ziendelee kuwaunganisha na kuwafanya pamoja. Sasa chukua mke wako umvishe tena rasmi. Baba, geukia mumeo, unamvisha tena baba. Sasa mvishe. Hivyo. Asante. Mama, shika kwako. Asante sana. Hawakusema maneno kwa sababu walishasema walipobarikiwa kwa sababu. Makofi mengi basi. Mpongeze, mpongeze.
Sasa naomba tusimame tupeleke maombi yetu kwa Mungu.
Mwenyezi, tunapofurahia kwa parokia, kupata paroko, kubariki nyumba ya padre, sakramenti, kipaimara na ndoa, pamoja na wanajubilei miaka 40, tunasema asante, na sasa tunakuja kwako na maombi Baba.
Wewe ndiwe unayetupa yaliyo mema. Pokea maombi yetu hayo, pokea na maombi ya kila mmoja aliyofika hapa, na hayo yote uyatimize kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusali ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba sadaka ya ibada yetu itolewe kwako daima, nayo itimize agizo la kuadhimisha fumbo takatifu na kutenda kwa mafanikio wokovu wako ndani yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza, alipokuja katika unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango ulioandaliwa nawe tangu kale. Hivyo akatufungulia njia ya wokovu wa milele, ili atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake, hatimaye tupewe waziwazi mema yaliyoahidiwa, ambayo kwa sasa tunathubutu kuyatarajia tukikesha. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye, ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako.
ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili kuvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Francis Xaveri, msimamizi wa parokia yetu, na Mtakatifu Gema Galgani, msimamizi na mwombezi wa jimbo letu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo na Baba Askofu wetu Mkuu Beatus Kinyaiya, pamoja na maaskofu wote, makleri na watu wote unaofanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia hii wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unajalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake
Na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Kama mwali wa moto, tumaini langu linawaka. Wimbo wangu, wimbo wangu ukufikie. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Ekaristi ni chakula bora. Ekaristi ni Yesu mzima. Ekaristi ni Mungu kweli. Ekaristi ni chakula bora. Ekaristi ni Yesu mzima. Ekaristi ni Mungu kweli. Mwili wako uwe asili ya heri, utakase nyoyo zetu kwa damu ifike mbinguni daima milele.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba utujalie huruma yako ili misaada hii ya kimungu ituondolee dhambi zetu na kutuweka tayari kwa siku zijazo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Hii picha ya pamoja kama ukumbusho kwetu sisi.